Karibu sana KingoFarm. Katika miongoni mwa watu wanaotoa elimu hapa YouTube ni mtu ambaye huwa napenda sana kuongea ukweli. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kama usipokuwa makini, hawa broiler ambao unawaona, hii ni biashara nzuri sana, hii biashara ya broiler. Lakini usipokuwa makini ndugu yangu, hii biashara itakufanya ufilisike, itakufanya ufilisike kabisa. Nina mifano ya wafugaji wengi ambao walitamani, waliwaona watu mtandaoni wanafuga na wao wakaingia kufuga, lakini ilikuwa ni biashara ambayo iliishia kuwafilisi. Sasa nataka nikupe maeneo ambayo mengi ambayo usipokuwa makini haya maeneo basi kufilisika kupo nje, yani utapata hasara, utapata hasara mpaka mwisho wa siku utakuja kulaumu ni nani hata alikuelekeza hii biashara. Sasa kwa nini nasema hivi? Nina sababu kama nne. Kwanza, gharama za chakula za hawa kuku zipo juu sana. Gharama za chakula zipo juu sana. Gharama za chakula zinapanda siku hadi siku, na gharama zake sokoni kuuza zipo pale pale. Unakuta labda kwa mfano kwa maeneo ya mjini broiler anauza 8,000 hadi 6,500, 7,000. Lakini chakula tokea kipo labda 68,000 kikaja 70,000, 70,000 mpaka sasa hivi kimefika 90,000. Gharama za kuuzia bado ni zile zile. Kwa hiyo chakula gharama zake huwa zinapanda sana. Na ukisema utafute vyakula vya gharama nafuu, yapo makampuni yana gharama nafuu, ukiwalisha kuku unakutana na majanga. Yaani utakuta kuku wanadonoana, utakuta kuku hawakui vizuri, vyakula havina ubora, vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hiki kitu kwenye kipengele cha chakula usipokuwa makini kitakufanya usipate faida ya hawa kuku. Yaani ukakuta mtaji wako unashuka unashuka mpaka baadaye ukashindwa kabisa kuifanya hii biashara. Sehemu ya pili ambayo inaweza ikakufanya kufilisika kwa hawa kuku, hawa kuku soko lake halina uhakika. Yaani ni kuku fulani ambao wana soko gumu sana. Kwa nini wana soko gumu sana? Unaweza ukaniuliza wanakuje na soko gumu hawa kuku? Ngoja nikutafsirie vizuri. Hawa kuku ukitafuta mteja chap chap unawapata wateja, yani unawapata chap chap, yani wana wateja wengi sana. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini tena soko linakuwa gumu? Ugumu wa hili soko ni wafugaji. Kwa kitaalamu tunasema kwamba kuna supply na demand, yani kuna wale ambao wanazalisha alafu kuna mahitaji halisi ya sokoni. Sasa maeneo ya mjini kama Dar es Salaam, supply ni kubwa sana, yani wazalishaji ni wengi kuliko watumiaji. Kwa hiyo sasa kumekuwa kuna competition kumekuwa kuna ushindani wa wazalishaji. Kwa hiyo mzalishaji ana kitu ambacho anagombania hapo ili waweze kufanikiwa kuuza ni kupunguza bei. Umeona? Kwa hiyo wewe yawezekana ukafuga kuku unataka wauze 7,000, yupo mtu ambaye atakwambia mimi kuku 100 nauza kwa 6,200 au 6,000 kamili au 6,500 kama utachukua kuku 100. Kwa hiyo mnunuzi yoyote yule lazima ataenda kwa yule mtu ambaye anauza bei ya chini. Na kitu kingine, soko la hawa kuku hapo hapo kwenye soko ni kwamba wanavyozidi kukua hawaongezeki bei maeneo ya mjini. Tofauti huku kijijini, maeneo ya vijijini kama tuliko sisi, walau wakifika wiki unaweza kuongeza 1,000. Kama ulikuwa unauza kwa mfano 8,000, 9,000 au 10,000, basi utawauza 11,000. Wakizidi utawauza bei ya juu. Lakini maeneo ya mjini yaliyochangamka, broiler yani kama ni 8,000 ni 8,000, yani haijalishi ana kilo 1, ana kilo 2, ana kilo 3, bei yake inasimama ni ile ile. Kwa hiyo hiyo hapo ni issue sana. Kuna muda mwingine inatokea tu wateja wanakuwa hawapo, hakuna wateja wa kununua. Kwa hiyo shida inayokuja hapo ni kwamba inakuwa ni ngumu wewe kuacha tu wale kuku kuwauza. Kwa hiyo utatakiwa uendelee kuwalisha, wanatumia gharama na wenyewe wanazidi kukua, gharama yake ni ile ile. Kwa hiyo walau kidogo hata ingekuwa basi wanauzwa kwa kilo hawa kuku, kwa maana kwamba hata mfugaji anajua sawa, nikiwalisha vizuri hawa kuku nitawauza Kwa kilo. Kilo ikiongezeka basi nitauza kwa kilo, lakini hawa kuku hawauzwi kwa kilo maeneo mengi. Sijui ni wafugaji wachache ambao wanauza kwa kilo na wanapata wateja. Umeona hiyo changamoto? Sasa kwa mfano kwenye hiyo changamoto mfugaji anaweza akachukua maamuzi, sasa ngoja niwapunje au niwape chakula cha bei rahisi au niwape pumba. Kitendo cha kufanya hivyo ndio wanaanza kuumwa, wanaanza kufa. Hiyo changamoto ambayo inaweza ikakufanya ufilisike. Changamoto nyingine bwana, kama utashindwa kudhibiti magonjwa ya hawa kuku, ukashindwa kudhibiti magonjwa ya hawa kuku, wanakufa hawa kuku mpaka mwenyewe utaona kama vile dunia imesimama, embu ushuke. Mafua yanawaua sana hawa kuku. Mara chache sana hawa kuku wakaumwa magonjwa kama ya kideli, magonjwa kama ya gumboro, magonjwa kama ya ndui, ni mara chache kwa sababu wao ni kuku wa muda mfupi. Hawa ni mafua na magonjwa ya kuhara, coccidiosis, wakihara damu, kama banda lako likichafuka basi wanakuwa wanaumwa sana haya magonjwa. Hapo hapo kwenye kudhibiti magonjwa unakuja kipengele cha pili, wakipata magonjwa gharama za dawa zipo juu sana. Yaani dawa bwana na zenyewe zimechangamka, hasa hasa dawa za mifugo. Dawa za mafua ukienda Tylodox, mfano tu Tylodox inauzwa 18,000. Kuna dawa fulani hivi ya mafua ni nzuri inaitwa Enlovet ya dukani, inauzwa hadi 30,000 na alafu ile dawa ni ya maji. Hakuna dawa ambazo zinaenda kama dawa za maji. Yaani dawa ya maji unaweza ukanunua hiyo 30,000 na ni dozi ya siku 3 siku 4, ukakuta unachanganyia siku 2 imeisha, natakiwa ununue nyingine. Hapo kuku labda unao 100, unao 200. Kwa hiyo unaona hicho kipengele. Ndio maana huwa nashauri sana tutumie tiba za asili. Sisi hapa tunatumia tiba za asili, tangawizi, vitunguu saumu, pilipili. Hichi kitu ndio maana kilitufanya tujikite zaidi huku, kwa sababu mtu ambaye anatumia tiba za asili kama hizi ambazo nimezitaja hapa, anatumia gharama ndogo sana kwenye matibabu. Anatumia booster hizi za asili, anatumia gharama ndogo sana kwenye kuwa boost. Kwa hiyo hii inampelekea ana save pesa ambayo angeweza kuitumia endapo angetumia hizi dawa za viwandani ambazo zinapita kwenye mikono mingi, gharama yake inakuwa ni kubwa. Tunavyo vitabu vinaelekeza jinsi ya kutengeneza hizi dawa. Jamani, hivi vitabu ni 10,000. Kuna mtu anaweza kaona ni gharama kubwa. Ni 10,000, lakini kitakusaidia kusave mamilioni ya pesa. Yaani wewe zile hela ambazo unanunua dawa sasa hivi utakuwa unatengeneza dawa wewe mwenyewe. Tunacho kitabu cha ufugaji wa broiler. Hichi kitabu kitakusaidia sana kuweza kusave pesa. Yaani vitu vyote hapa vitakusaidia, vitabu hivi vinasaidia sana. Utaangalia hapo vitabu ambavyo tunavyo. Kama unahitaji kitabu unafuga, yawezekana ufuge broiler tu, unafuga labda hawa chotara, vitabu vyake tunavyo. Unafuga kuku wa kienyeji, vitabu tunavyo. Basi tutafute afu tuambie unafuga kuku aina gani, vitabu gani vinakufaa, sisi tutakushauri. Umeona? Hilo ni eneo la tiba. Eneo jingine, na hili eneo ninafanya kama vile kukushauri, unapofuga wa kuku jitahidi sana kuwa na mahesabu sahihi ya gharama ambazo unatumia. Usipofanya hivyo utakuja kufanya maamuzi ya ajabu sana, au utashindwa kujua kitu gani kinakufanya pesa zako zinaisha. Piga mahesabu ujue kabisa hapa nimepata hasara, hasara gani, ili uchukue maamuzi mapema. Umeona? Wafugaji wengi alikuwa na mtaji wa milioni 1, umefika 800,000. Anaona labda bachi ijayo nitapata hela. Bila ya kujua kwamba issue ni nini, kwa nini anafilisika, itakuja 600,000 yake, mpaka baadaye anapokuja kuacha pesa zake zinakuwa zimeisha. Kwa hiyo kitu ambacho nakushauri, piga mahesabu ili ufanye maamuzi sahihi. Na ninasema hivi mimi kwa sababu mimi nina uzoefu, ninajua mara nyingi hawa kuku unakuta kwamba mtu anajibana, anatoa hela zake kwenye vitu vingine, issue labda ana duka au ameajiriwa, anatoa hela kwenye mshahara, anaweka kwenye hawa kuku, hapigi mahesabu na hajui sehemu gani ambayo inamfanya inatumia pesa zake nyingi. Always ni kwenye chakula, ndio maana chakula nikitaja kwanza. Kama magonjwa, anashindwa kupata mbinu bora za kudhibiti magonjwa ili aweze kupata faida. Kwa hiyo piga mahesabu, yani ujue kabisa mwenendo wa biashara yako. Kama kufuga, fuga kipindi cha msimu ukiwa na uhakika kabisa wa kuku utawauza, hasa maeneo ya mjini.
Kama haya masherehe ya Krismasi, watu wanachinja kwa wingi, hizi Idi watu wanachinja kwa wingi. Kwa hiyo lengesha pale kuku wako walau utawauza vizuri. Alafu kuku ukiwauza, ukiachana na madalali, ukawauzia labda ukauza kwenye harusi, ukauza kuku kwenye sherehe yoyote, yani kwa mtumiaji ambaye haendi kufanya biashara, jitahidi upate faida vizuri. Jitahidi upate faida vizuri. Hata akija mtu mwingine labda anachukua kuku wengi, unakuta anachukua kuku 100, 200, 300 kwa wingi, alafu anachagua kuku wakubwa wakubwa tu. Ongea naye kwamba bwana, wewe unachukua kwa bei ya jumla, kwa hiyo changanya, chukua wakubwa na wadogo, kwa sababu wewe unachukua kwa bei ya jumla. Sio unamwachia tu yeye anachukua kuku wakubwa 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 wakubwa, wadogo wadogo wote anakuachia wewe, kiasi kwamba akija mteja mwingine atakataa ile bei ambayo ulimuuzia yule, atataka ashushiwe tena. Kwa hiyo utashindwa kubalance. Unapouza kuku wako lazima ubalance. Na mwisho kabisa ni washauri wafuatiliaji wa KingoFarm. Sisi tunatoa elimu ya ufugaji. Jitahidi jiunge na makundi yetu jamani. Tunatoa elimu nzuri sana kuhusiana na ufugaji. Ada yake ni shilingi 8,000 tu kwa muda wa miezi miwili. Ukiwa mwanafamilia, wapo wafugaji wengi wengi ambao tuliwasaidia wakapata faida. Yaani hapa ningepata zile meseji hata ningewawekea. Mfugaji anashukuru kwamba bwana, mimi sijawahi kuona kabisa kabisa faida ya kuwafuga hawa kuku weupe, lakini tokea nimejiunga na KingoFarm, sasa hivi ninapata faida. Tunatoa mbinu, ukitupigia simu, kisha lipia ada unaweza kutupigia simu tukakuhoji mazingira yako yapoje yapoje, tukakupa mbinu sahihi na tukakwambia, sisi tunakwambia ukweli. Kama mazingira yako hayawezekani kabisa kupata faida kwenye hawa kuku, tutakwambia kwamba bwana, mazingira yako wewe hatukushauri ufuge hawa kuku au kwa kiasi. Maana hawa kuku sometime unapofuga wengi zaidi ndo unapata faida nyingi, na ukifuga wachache unakuta unapata hasara. Umeona? Jamani, kwa sababu ya muda, asanteni na kwaherini. Na ninawaomba kitu kimoja, kuna video moja nilitengeneza. Ile video ilikuwa nilikuwa nazungumzia kitu gani? Ikashushwa, ikakatwa. Hivi hivi ilikuwa nazungumzia sijui mambo ya ngoja nitaweka hapo thumbnail hapo, hiyo thumbnail ambayo unaiona. Hii video hii ilishushwa, ilikatwa. Ilikuwa na dakika 13 ikakatwa, ikabaki na dakika moja, mbili kasoro hivi. Nitairudia tena kuitengeneza hii video vizuri kabisa.